Kuongezeka kwa bei ya bidhaa za ujenzi wa nyumba huenda ukapelekea ujenzi wa nyumba zenye msingi na kiwango cha chini. Washikadau kwenye sekta ya ujenzi wameiomba serikali kuingilia kati kuhakikisha kuwa ushuru wa vifaa vya ujenzi unapunguzwa. Ripoti ya hivi karibuni kutoka kwa shirika la takwimu nchini KNBS imeonyesha kuwa sekta ya ujenzi imeanza kulegea. Wakizungumza wakati wakiweka jiwe la msingi wa ujenzi wa nyumba Kitengela, washikadau wakiongozwa na Crispus Wachira wamesema tayari inaonekana sekta inadorora.
Tuseme 2.5 na ulifanya after a month. Ukishaingia uende after 3 months utapata budget ishakuwa juu, tax ishakuwa juu.
We want to urge this government to look at a few issues, namely the cost of construction materials. This is because when the cost of materials is high, then ultimately the end product, the price goes up. And what that means is that there is an element of inability to acquire a home. And so we would urge that the government looks at the cost of material.
So pia hakukuwa na watu wengi, lakini kwa sasa watu wamekuwa wengi, tuseme watu ni kibao, wamekuja kwa wingi sana, na vyenye wanakuja hivi tunaona mambo yamekuwa mazuri, manake ule wingi ni mzuri, manake watu wanapata kazi. Kama sisi mafundi tunapata kazi mahali hapa, so tunashukuru sana vyenye kunaendelea.
Either you have to be there looking for the materials, looking for the materials where to get them, or even to supervise the constructors and the fundis and all that, which at times is very cumbersome.